Habari ndugu zangu, popote ambapo mnaisikia sauti yangu, nina hadithi. Nina hadithi inayoniumiza kila nikikumbuka.
I never thought I would fall.
Ni hadithi kuhusu mimi na msichana mrembo sana, Claritha, mwanamke aliyependwa katika moyo wangu kuliko mwanamke yoyote katika ardhi hii.
I was lost. I never asked for.
Ilikuwa asubuhi moja nzuri sana, asubuhi maridhawa, hata anga lilitabasamu, ndege waliruka huku na huku kuibariki asubuhi hiyo. Niliamka huku nikiwa na furaha sana, sababu ilikuwa siku yangu muhimu sana katika maisha yangu. Ilikuwa siku yangu ya ndoa. Mama yangu alikuja kunigongea. Alitambua kabisa mimi ni mlalavi, lakini siku hiyo usingizi wangu uliruka mapema. Alfajiri ya saa 10 tayari nilikuwa macho. Nilijiandaa, nilitazama suti zangu nzuri ambazo sikuwahi kuzivaa hata siku moja. Nilivutia taswira ya suti yangu na nikahisi kabisa kuwa nitapendeza sana, sababu ndo kitu pekee ambacho nilitaka nionekane pindi ambapo nitafika kanisani. Mwanangu, umeshaamka tayari? Gari imeshafika tayari kuchukua mwai kanisani. Ilikuwa sauti ya mamangu mpendwa. Hakika alionyesha wazi kwamba hata yeye alikuwa na furaha, sababu kile ambacho nilikuwa namwahidi kila siku nilikuwa naenda kumtimizia siku hiyo. Alitamani siku moja aishuhudie harusi yetu, sababu mkwe wake alitokea kumpenda sana. Naweza sema waliendana kwa sababu walipendana toka siku ya kwanza walipoonana. Hata mama alinipongeza sana kumpata msichana huyo, msichana mwenye heshima na stara. Hakika mama aliniambia kwamba huyo ni chaguo lako. Uzuri wa siku hiyo ulipambwa kwa hongera mbalimbali ambazo nilipata. Majirani walifika na kunipa hongera asubuhi hiyo kabla ya kukutana kanisani kwa mara nyingine. Ah, Claritha, siwezi kukilaumu chungu kwa kuunguza mboga wala kuulaumu moto kwa uchocheao. Naweza kumlaumu yule aliyesababisha, lakini je, iwapo aliyesababisha na mamlaka kuliko mimi, nitawezaje? Claritha, hakika nimeshindwa kutambua katika tochi na betri ni kipi kilichotangulia kutoa mwanga, ila nina neno moja nataka nikwambie, bado naishi katika moyo wangu.
I never asked for red roses.
Nazikumbuka shamra shamra zilizoandaliwa kanisani, zote zilikuwa kwa ajili yetu. Hakika palipambwa, kila mmoja alinisifu, kila mmoja alinipongeza. Nilifika kanisani nikiwa na furaha, huku simu yangu akiwa ameshika mpambe wangu, kwani kwa siku hiyo kubwa sikutakiwa kuwa na simu karibu. Nilitabasamu kila wakati na kila mmoja alinilipa tabasamu kama vile alikuwa akinifahamu. Wengine ndo mara ya kwanza kuniona, lakini walifika kwa upendo tu, kuhakikisha wanashuhudia kile kiapo ambacho tutaapa mimi na wewe kwa siku hiyo. Niliangalia saa yangu ya mkononi, muda ulikuwa unazidi kwenda, lakini nilijipa imani kwa kuwa wanawake mnatumia muda mrefu kwenye kujiandaa, utafika. Dakika zilisogea kwa kasi sana. Ilifika kipindi mpaka watu walianza kuongea, watu wakaanza kunong'ona, ilikuwaje, mbona bibi harusi amechelewa? Mpaka padri alifika. Nadhani alitamani hata kufungua misa ili mradi tuanze zoezi, lakini baada ya kutazama na kunikuta niko peke yangu, alisitisha kwa muda. Dakika ziliendelea kusogea kwa kasi, hata mimi mwenyewe nikaanza kupata hofu. Mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda mbio. Nikawaza, itakuwa Claritha amegoma kufika kanisani, na kama amegoma kuolewa na mimi ni aibu iliyoje. Iweje anikatae siku ya mwisho kabisa, siku ambayo namtimizia ahadi ambayo nimemwahidi kila siku. Ni yeye pia ndiye ambaye alikuwa akinilazimisha niweze kutimiza ndoto hizi mapema, kwani alitamani na yeye ile pete ya uchumba niliyomvika ibadilike na kuwa pete ya ndoa. Mtu pekee ambaye alikuwa ananipa moyo na imani ni kiongozi wa dini, kwani hakuonyesha pupa ya kulikatisha zoezi langu. Alisubiria. Hakika tulisubiri dakika 10, 20, nusu saa, lisaa lizima, hatimaye masaa mawili mengine yakakatika tukiwa pale pale tukimsubiri Claritha. Ndipo kiongozi wa dini akanifata na kunishika bega. Aliniambia maneno ya imani kwa utaratibu sana, lakini neno zito nililolisikia ni kwamba anahairisha ndoa. Lilikuwa ni jambo zito kulikubali. Muda uliweza kuniambia kwamba watu walishachoka kusubiria ndoa yetu.
Hakika kishingo upande CLARITHA, nikakubali kiongozi wa dini ahairishe ndoa yetu. Kabla kiongozi wa dini hajanyanyua kichwa chake na kuweza kutoa tamko mbele ya halaiki ya watu, mara akaingia mtu huku akitweta. Niliweza kumtazama. Kila mtu aliyefika pale aligeuza kichwa nyuma na kuweza kumtazama mtu huyo. Wengi waliamini huenda ndio CLARITHA anakimbia kuingia kanisani, anakimbia kwa kuwa alishachelewa. Kila mtu alistaajabu. Hakuwa mwanamke, alikuwa mwanaume. Mwanaume ambaye mimi nilimfahamu fika alikuwa kaka yake CLARITHA. Nilishtuka sana, iweje kaka yake CLARITHA afike pale? Alinitazama kwa aibu, alinamisha kichwa chini. Moyoni mwangu niliamini kwamba kaka yake CLARITHA amekuja kuthibitisha kile ambacho nilichokiwaza, kile ambacho nilihisi kitanitia aibu. Hasira na jazba vilinijaa kwa mpigo. Nilitamani kumvaa kaka yake CLARITHA, lakini nafsi yangu ilinituma vingine, ikanambia nisubiri, nisikilize ni taarifa gani ambazo kaka yake CLARITHA amezifikisha. Cha kushangaza, hakuniangalia mimi moja kwa moja, bali alimfuata kiongozi wa dini na kutoka naye pembeni waweze kuongea. Yalikuwa maongezi mafupi sana, maongezi ambayo sidhani hata kama walifikia mwafaka. Ila baada ya dakika mbili kiongozi wa dini alirejea na kunishika bega. Hakika alichoniambia sitokisahau katika maisha yangu. Padri alinifuata na kunishika bega. Aliniambia maneno ambayo kaka yake CLARITHA alimwambia pindi ambapo walipokuwa pembeni.
Padri, naongea ya kwako huku nikiwa nimevaa uso wa chuma, uso wa ukakamavu, lakini moyoni nabubujikwa na machozi ya moto, machozi ya uchungu juu ya dada yangu. Leo ilikuwa siku yake kubwa katika maisha yake, lakini malaika mtoa roho ameikatisha furaha ya wengi ambao wamekusanyika hapa kwa ajili yake. Ameacha pigo kwa mwanaume ampendaye. Dada yangu hayupo tena duniani, amepata ajali wakati akiwaishwa kuja huku kanisani. Kumbe Mungu amemhitaji. Mungu ametoa na Mungu ametwaa. Jina lake lihimidiwe.
Sentensi hizo zilininyima ujasiri. Ile hali ya wanaume wa kuhifadhi kitu kwenye kifua ilinitoka, ilinifanya nipige yowe. Yowe lililoshtua kila mtu, yowe lililowafanya waamini kwamba kuna tukio baya limetokea. Nililia na kulalamika, o mke wangu, kwa nini umeniacha? Sentensi hiyo iliwafanya wengine wabubujike na machozi. Ile furaha iliyokuwa kanisani yote ikatoweka. Kila mmoja akalia upande wake. Wengine walisikitika na kunionea huruma. Mama yangu alikuwa ashikiki, mimi mwenyewe ndo nilikuwa siambiliki. Nililia na kugalagala. Sikujua ni kitu gani kilichotokea, ila nilipofumbua macho yangu niligundua kwamba nipo eneo tofauti, nipo eneo tulivu kabisa, huku nikiwa nimelala kitandani. Nilianza kuangaza kushoto na kulia ili niweze kujua kama kuna watu nawatambua. Niliweza kumtambua kwanza mama yangu na wengine baadhi ndugu zangu wa karibu walikuwa wamefika. Nilitazama macho yangu juu nikaiona drip ndogo. Niligundua kwamba nilikuwa hospitali na nilikuwa nimewekewa maji. Ndipo kumbukumbu zangu ziliporudi ghafla na kunikumbusha tukio lililotokea. Sikujua ni muda gani umepita, ila nilichokumbuka kwamba nilipata taarifa za kifo cha mpenzi wangu. Bila sauti nilianza kudondosha machozi, machozi yaliyomliza kila mtu alikopo mule ndani. Kila mtu alifahamu kwamba nimerejewa na fahamu zangu na tayari nimeshakumbuka kwamba CLARITHA wangu hayuko tena duniani. Imeniuma sana, siwezi kubishana na kudra za Mwenyezi Mungu. Mungu amepanga usiwe na mimi, amekuondoa katika siku hiyo ambayo nilikuwa na furaha, lakini imegeuka kuwa kilio, siku nzito kuliko siku zote katika maisha yangu. Leo hii nipo karibu kabisa na kaburi lako CLARITHA. Nachoweza kuambia kwamba nimekukumbuka sana. Nilichoshindwa ni kumtafuta msichana mwingine mwenye vigezo kama vyako. Siwezi kukurudisha, ila namwomba Mwenyezi Mungu anijalie niweze kumpata mwingine, pengine naweza kukusahau. CLARITHA, bado naishi katika moyo wangu. Na huu ndio Mwisho wa simulizi yetu ya kusisimua ya Claritha. Ungana na mimi kwenye simulizi zingine.